Tukianza na uchambuzi wa magazeti ya siku, mbele yangu hapa gazeti Champion, habari kubwa imeandika Yanga yashtuka yabadili gia angani. Pluijm aleta kitu kipya kikosini, azishangaa timu vibonde kwa roho mbaya. Na habari picha inamuonyesha kocha huyo wa timu ya Yanga. Matola, Simba imechelewa kumtimua Kerry. Samata Katumbi kimenuka. PSG inamtaka Messi sio Neymar. Cannavaro kukabidhi barua ya kujiuzulu Stars leo. Na Kivumbi Premiership Big Match kesho Jumapili, ambapo Liverpool watacheza na Manchester United katika uwanja wa Anfield saa 11 na dakika 5 jioni. Na leo Jumamosi Tottenham watacheza na Sunderland saa 9 dakika 45 alasiri katika uwanja wa Heartland. Manchester City watacheza na Crystal Palace katika uwanja wa Etihad saa 12 jioni. Chelsea watacheza na Everton Stamford saa 12 jioni, na Aston Villa watacheza na Leicester katika kiwanja cha Villa Park saa 12 jioni. Na kesho Jumapili Stoke watacheza na Arsenal katika uwanja wa Britannia saa 1 na dakika 15 usiku. Na tukiingia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion umeandika Cannavaro kukabidhi barua ya kujiuzulu Stars leo. Matola, Simba ilichelewa kumtimua Kerry. Tujenge tabia ya kupenda nyota wetu. Na Boban Redondo Kaseja sio wa kumsumbua Julio. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion umeandika PSG tunamtaka Messi sio Neymar. Liverpool Manchester United uso kwa uso, na Real Madrid yapinga kufungiwa kusajili. Hili ni gazeti Champion na hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo, na ukurasa wa mwisho hali kadhalika unaonekana kama hivi.
Kwa upande wangu nina gazeti Bingwa ukurasa wa mbele, sakata la Niyonzima latua Ikulu. Kagame hakufurahishwa na habari hizo, aliwasiliana na Niyonzima kujua nini kimetokea, maana kwa hali ilivyo Rwanda wanamuona Niyonzima kama ni kioo kwao kwa kuwa ni nahodha wa timu ya taifa. Habari picha, kuna Rais Paul Kagame wa Rwanda na Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Tambwe Kamusoko kuikosa Ndanda, Yanga wapiga hesabu kali, ni kisasi Simba dhidi ya Mtibwa. Lakini pia kuna habari ya Real Madrid kukata rufaa, Ozil mchezaji bora Ujerumani. Pia kuna habari ya Neymar kizimbani kwa udanganyifu, Manchester United mbioni kumnasa Ercolane. Na habari picha inajionyesha kama ifuatavyo katika gazeti hili Bingwa. Lakini tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti Bingwa kuna habari ya ni kisasi Simba dhidi ya Mtibwa, Yanga wapiga hesabu kali, sakata la Niyonzima la tinga Ikulu, Tambwe Kamusoko kuikosa Ndanda. Na katika ukurasa wa tatu wa gazeti Bingwa kuna habari ya Samata ateuliwa balozi wa watu wenye ualbino, nafasi ya dimu kwa Maguli, Ndanda yajivunia rekodi kwa Yanga, Kim aja kufundisha timu za taifa vijana, Chanongo avuka hatua moja TP Mazembe. Pia kuna habari ya sura mpya nne za makocha ligi kuu leo. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa kuna habari ya hatoki mtu, Van Gaal kibaruani Anfield, Chelsea kuivaa Everton, Arsenal mikononi mwa Stoke City. Na habari picha inajionyesha kama ifuatavyo katika gazeti Bingwa.
Na tukilitazama gazeti Habari Leo, Jumamosi ya leo, habari kubwa inaandika bandari kuwazidi kuwaka moto, Mbarawa ang'oa watatu kwenda wizarani, nako TCAA asimamisha vigogo kwa ufisadi. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili, ikiwa na habari picha inayoonyesha meli ikiwa na shehena katika bandari ya Dar es Salaam. UN yahadharisha mafuriko Tanzania, ni habari katika ukurasa wa pili. 3,000 kubanwa kwa kutorejesha fomu za maadili. Na ligi kuu bara inaendelea tena leo kati ya Simba na Mtibwa Sugar. Na suala la elimu bure, mkoa wa Dodoma umepokea shilingi bilioni 8 kuimarisha na kutekeleza utoaji wa elimu bure. Tukiingia ukurasa wa pili wa gazeti hili, bandari kwa waka moto, 3,000 kubanwa kwa fomu za maadili, UN yahadharisha mafuriko Tanzania. Ukurasa wa tatu umeandika Six Telecoms yafikishwa kortini, udhibiti TMAA waokoa bilioni 3.2 za madini, Warioba aondoa kesi ya uchaguzi dhidi ya Mdee, mradi wa umeme Tanzania Kenya wapata fedha. Na ukurasa wa nne wa gazeti hili la Habari Leo Umeandika TGDC waagizwa kuchoronga mashimo na Moro watoa notice kwa wamiliki wa makontena. Harambee kubwa kufanyika kupata mochwari. 15 mgodini waagizwa kuondoka nchini. Ukurasa wa 5 umeandika kidato cha pili ufaulu una uwalakini, BOT ya banwa Mbeya ubadilishwaji holela wa fedha, NIDA kupewa mashine za BVR na Leticia kuagwa daa kuzikwa Butiama. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo asubuhi ya leo limeandika kisasi Simba Mtibwa, Marwa Sambu kukimbia Dubai, ni habari katika ukurasa wa 30. Timu ya Ruvu Shooting yachungulia ligi kuu na Real Atletico kukata rufaa. Hivi ndivyo gazeti Habari Leo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo, na hivi ndivyo gazeti hili linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwisho kwa asubuhi ya leo.
Kwa upande wangu nina gazeti Jambo Leo ukurasa wa mbele, vigogo wang'oka tena bandarini, yumo mkuu wa idara ya utawala, TEHAMA pamoja na manunuzi. Na habari picha inaonyesha sehemu ya makontena yakiwa katika bandari ya Dar es Salaam. Pia kuna Magufuli atoa masharti mapya bomoa bomoa, kidato cha pili ufaulu hisabati wa shuka, Sumaye avuta pumzi kumzungumzia Magufuli. Pia kuna habari ya kampuni ya mawasiliano yapewa siku 7 kulipa bilioni 8. Na habari picha inajionyesha kama ifuatavyo katika gazeti hili Jambo Leo. Na tukiingia katika ukurasa wa pili kuna habari ya vigogo wang'oka tena bandarini, kampuni ya mawasiliano yapewa siku 7 kulipa bilioni 8. Na katika ukurasa wa tatu wa gazeti Jambo Leo kuna habari ya kidato cha pili ufaulu hisabati wa shuka, UVCCM wasema Papa Francis hashirikiani na wasiohubiri amani, waganga tiba asili wazidi kubanwa. Na katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jambo Leo kuna Sumaye avuta pumzi kumzungumzia Magufuli, vita umea Ilala Kinondoni leo. Pia kuna mwili wa Leticia Nyerere kuwasili nchini Jumatatu, kipindupindu cha ua watu 209 nchini. Na katika ukurasa wa 5 kuna Magufuli atoa masharti mapya bomoa bomoa, MV Serengeti yaanza safari tena, dereva roli la mafuta atuhumiwa kuua mwanafunzi. Lakini pia kuna namba ya simu ya Magufuli yawapa kiburi wafugaji. Na katika ukurasa wa mwisho kuna habari ya Simba Mtibwa ni kisasi lawama leo. DRFA yashusha rungu Tefa. Lakini pia kuna habari picha hapa ya rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamali Malinzi kulia akiwa katika mazungumzo na kocha wa zamani wa Taifa Stars Kim Poulsen jijini Dar es Salaam hivi karibuni, ambaye anatarajiwa kupewa mkataba wa kufundisha timu za taifa za vijana. Lakini pia kuna habari ya Twitter kuikosa Ndanda FC kesho.
Na tukilitazama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele limeandika serikali ya JK yapoteza trilioni 30 miaka mitano. Ni taarifa inayopatikana katika ukurasa wa 4, kukiwa na habari picha inayomwonyesha rais wa awamu ya 4 wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ikisema wakati akihutubia bunge mjini Dodoma Novemba 20 mwaka jana, Rais Magufuli alisema katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita ukusanyaji wa mapato umekuwa chini ya makadirio kwa sababu mbalimbali ikiwamo watendaji kutosimamia vizuri makusanyo hayo pamoja na rushwa. Mafuriko makubwa kuikumba Tanzania, vigogo watatu wang'olewa bandarini, msichana aongoza form 2 kitaifa, uchaguzi wa marudio Zanzibar March, na Simba versus Mtibwa ni visasi tupu leo. CUF kuandamana kesho. Maandamano hayo kwa mujibu wa chama hicho yatatumika kulaani. Ni taarifa inayoendelea katika ukurasa wa pili. Mgonjwa wa Magufuli ni taarifa pia ambayo inaendelea katika ukurasa wa tatu. Kuwekwa wodi ya magonjwa ya akili kwa amri ya mahakama ni moja ya aina ya hukumu, ambapo taarifa hii inaendelea. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili umeandika CUF kuandamana Pemba kisa Hamad, serikali yaokoa bilioni 3 madini, mafuriko makubwa kuikumba Tanzania. Ukurasa wa tatu, mgonjwa wa Magufuli afungwa Muhimbili, uchaguzi wa marudio Zanzibar ni mwezi Machi, na mahakamani kwa hasara ya shilingi bilioni 8. Ukurasa wa 4 umeandika msichana aongoza form 2 kitaifa, wakurugenzi watatu wapya washindwa kasi bandari, serikali ya JK yapoteza trilioni 30 miaka mitano. Na ukurasa wa 5 umeandika majambazi ya ua yakomba fedha za malipo ya korosho, uhaba mkubwa wa madawati wanafunzi wapata wakati mgumu.